Unapopenda, upendo huamua kila kitu. Haya ni maneno ya Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron mwenye umri wa miaka 46 ambaye ameoana na mwanamke mwenye umri mkubwa kwa zaidi ya miaka 24, mwanamke mwenye umri wa miaka 70. Emmanuel Macron na mke wake Brigitte wanazidiana umri wa miaka 24, lakini hakuna ambacho kinawafanya wao wasiwe katika mapenzi. Walioana miaka mingi iliyopita kabla hata Emmanuel Macron hajawa rais. Ilikuwa miaka 10 baadaye, walioana mwaka 2007 na mwaka 2017, basi bwana Macron akafanikiwa kushinda nafasi ya urais. Hii ni The Walking Bridge. Tafadhali kama bado hauja subscribe, naomba ufanye hivyo hivi sasa, na nikwambie tu kwamba nimekuja na mada hii ya leo ya kuzungumzia juu ya nguvu ya mapenzi kutokana na moja ya fani wangu mkubwa sana ambaye aliniambia, "Bwana Saidi, umekuwa ukitoa topic mbalimbali, hususan topic ambayo nimetoa hapa nyuma, ikiwepo hii topic ambayo nilitoa ya usiingilie ugomvi wa baba yako na mama yako, lakini pia mambo ambayo watu ambao wamefanikiwa hufeli kabla ya kuingia katika ndoa na mambo mengine mbalimbali ambayo nimezungumza kwenye ile mada nilifanya na bwana Emmanuel Mwandu kuhusu masuala ya ndoa na zingine nyingi." Katika yale ambayo niliyazungumzia ni mambo ambayo kidogo wengi walifikiri kwamba labda ninajaribu kukatisha tamaa, lakini si kweli. Ninachojaribu ni kutaka kuwafanya watu waweze kutambua kwamba hata unapoingia katika mapenzi, unapoingia katika ndoa, kuna mambo mabaya au kuna negative things ambazo unaweza kukutana nazo, lakini mapenzi yanabakia kuwa the most beautiful thing in the world, the most beautiful thing you should have it at certain moment, the most beautiful thing you should hold it in your life. Mtu unapopenda unakuwa hauwezi kuamua tena. Mtu mkubwa kama Emmanuel Macron anasema unapopenda hauwezi kuamua, bali upendo ndio unaoamua. Upendo huu ni nini habebe? Kwa hiyo subscribe sasa, ili mimi na wewe tuweze kwenda pamoja siku hii ya leo, ambapo nakwenda kuzungumzia jambo hili. Mungu ni pendo na Mungu anawapenda watu, na kupitia Mungu kuwapenda watu, naye akaturuhusu sisi watu tuweze kupendana, na kutokana na sisi watu kuweza kupendana, basi kuna misingi ambayo tunatakiwa kuifuata ili tuweze kuwa na mapenzi yenye furaha, mapenzi yenye kuvutia na kuchochea nafsi kuweza kuwa ndani yake, kwa sababu kuna mapenzi ambayo ukiwa ndani yake, kama nilikuwa nikiyazungumzia huko nyuma, you don't feel it, you need to be out of it. Uko na mpenzi ambaye hauwezi kuchukua hata dakika 2, dakika 3 kumfikiria. Ni mpenzi ambaye unatamani asiwe mbele yako. That's not love ambayo Mwenyezi Mungu alijaribu alitaka sisi tuwe nayo, na sio mapenzi ambayo tunatakiwa kuwa nayo. Tunatakiwa kuwa na mapenzi ambayo tunahitajiana. Sasa basi, Emmanuel Macron na mkewe Brigitte Macron walikuwa na safari ndefu sana mpaka kufikia hivi sasa ambapo ukiwatazama Macron anaonekana kuwa ni kijana na mkewe ni mzee, hali ambayo ni tofauti kwa mila zetu za Kiafrika. Tumezoea kuona kwamba baba akiwa mzee na mama akiwa wala kijana. Kwa mila za Kiafrika ni kawaida kumwona mtu mzima akioa binti. World, ulimwengu unatuonesha hilo. Mtu mzee kabisa anaweza kumuoa binti mdogo, lakini kijana kuoana na mtu mzee ni story nyingine. Lakini nguvu ya mapenzi inaweza kufanya hivi vitu kuwa vice versa. Ndio maana utaona kwamba kuna story nyingi ambazo zinaonekana kuwa story kwa sababu tu ya watu fulani, mwanaume mwenye umri mdogo ameoana na mwanamke mwenye umri mkubwa. Kwake Emmanuel Macron ni so story, yeye ameuacha upendo ndio uamue. Mwanzo wakati Macron anapendana na mwalimu wake Brigitte, wazazi wake walidhani kwamba Macron alikuwa akitoka kimapenzi na mtoto wa Brigitte.
Uhalisia ni kwamba wakati Macron anaingia kimahusiano na mwanamama mkewe hivi sasa, mkewe alikuwa na watoto hawa watatu, na mmojawapo alikuwa akimzidi umri na mwingine alikuwa ni binti fulani. Na wakati huo sasa, wakati Emmanuel anaonekana kuwa na ukaribu na Brigitte, wazazi wa Emmanuel walidhani kwamba Emmanuel alikuwa akitoka kimapenzi na mtoto wa Brigitte, lakini uhalisia walikuja kugundua baadaye kumbe Emmanuel alikuwa kazama ndani ya dimbwi la mapenzi na First Lady Brigitte Macron. Wazazi wa Emmanuel wakachukua uamuzi wa kumchukua Emmanuel na kumpeleka shule ya boarding kwa sababu washaona huyu mtoto ameshakuwa mtoto tundu, anataka kuleta utundu na watu wazima. Waliwatenganisha Emmanuel na Brigitte kwa muda mrefu, na Brigitte aliona kwamba okay, nimempenda huyu kijana lakini inaonekana ni mtoto kwangu, basi mimi niweze kutafuta mtu mzima mwenzangu, na labda Emmanuel naye atapata kijana mwenzake. Lakini upendo una nguvu, unaweza kuamua yako, lakini upendo bwana, ukishaamua umeamua. Na ndipo mwaka 2006 Brigitte aliachana na mumewe ambaye alikuwa amezaa naye watoto watatu, na mwaka 2007 akaoana na Emmanuel Macron. Na baada ya miaka 10 Brigitte aligeuka kuwa moja ya nguzo muhimu sana katika kampeni za kumchagua Emmanuel Macron ili aweze kuwa rais wa nchi ya Ufaransa. Na katika hotuba ambayo Macron alitoa wakati ule aliposhinda sasa nafasi ile ya urais, alisema mkewe Brigitte alikuwa ni moja ya nguzo muhimu sana ambayo ilimsaidia yeye kufikia pale alipo, yani bila ya mkewe basi asingefika pale alipo. You can see kwamba Brigitte alikuwa moja sehemu ya kuchochua ya kuchangia mafanikio makubwa ya Emmanuel Macron kuweza kuwa rais wa Ufaransa, nafasi muhimu sana ulimwenguni, nafasi adhimu, nafasi ambayo hapati kila mtu, anapata yule ambaye amejaliwa na jaaliwa. Ndivyo mambo jinsi yanavyokwenda. Unaweza kuona kwamba ni misingi gani ambayo ilitengeneza upendo huu. Kwanza nataka ku trace back. Wakati Brigitte anaoana na Macron, aliachana na mumewe ambaye alizaa naye watoto watatu, na baadaye mwaka 2007 aliachana naye mwaka 2006 akaolewa na Emmanuel Macron mwaka 2007. Like, kitu cha kushangaza ni kwamba Brigitte alikuwa anapendana na Emmanuel wakati yuko na mume. Unajua mapenzi yana siri gani? Upendo una siri gani? Ni ajabu. Yeah, unaweza kuwa uko ndani ya mapenzi na mtu fulani, lakini ikatokea ukampenda mtu mwingine. This is normal. Japo sijafurahia kwamba Brigitte aliachana na mumewe aliyezaa naye watoto watatu na kuoana na Macron, ingali ijapokuwa pia Macron na watoto wa Brigitte wako okay, wako poa. After all is president, right? But upendo unabadilika, lakini nataka kuzungumzia nguvu ambayo ilipo katika upendo na misingi ya upendo ambao unatakiwa sisi kama wanadamu, kama vijana tunatakiwa kuupa kipaumbele katika maisha yetu, sio hivi ambavyo tumekuwa tukifikiri. Na ni mshukuru kwanza one of the fan, my fan, Miss Loveness, let me tell you, nitaje jina lako kwa umahususi kabisa Loveness, wewe ndio umechochea mimi kuweza kuja na mada hii. I appreciate so much your support na appreciate wote ambao umeendelea kuwa close to the Walking Bridge, na hii inanifanya nijivunie kwamba natakiwa kuendelea kutengeneza content day to day ili kuweza kushiriki nanyi, lakini kikubwa ni kwamba Loveness aliweza kuona kwamba kulikuwa gap, kwamba nilizungumzia tu kuonesha positive things, negative things about love, negative things about marriage, na nilisahau kuweza kusema kwamba upendo ni kitu kizuri sana, na hiki kitu kizuri kinatakiwa kuwaje. Ingawa tunatofautiana juu ya kujua kwamba hapa upo katika mapenzi sahihi na hapa upo unapigwa na kitu kizito, lakini kuna maeneo ambayo tunaweza kukubaliana. Na mimi nataka kuzungumzia jambo hili moja ambalo hili mimi nadhani katika kutengeneza upendo wa kweli na wenye furaha tunatakiwa kulizingatia. Mungu ni pendo, anawapenda watu.
Mungu ni mwaminifu katika maisha ya watu na kila alilolipanga kwa wanadamu ni lazima litimie. Nao wanadamu wanaoingia katika mapendo lazima waambatane na kanuni moja muhimu, ambayo kanuni hiyo ni uaminifu. Uaminifu ni kanuni muhimu sana katika mahusiano ya kimapenzi. Hata katika maandiko tunaonyeshwa kwamba mtu anapokuwa si mwaminifu katika mahusiano, anapoenenda vibaya kingono, kwa maana ya kuwa na mapenzi zaidi ya mtu mmoja, yani yuko na mpenzi huyu anaenda tena kutoka na mpenzi mwingine na mpenzi mwingine na mpenzi mwingine. You have a wife and you are going to date side chicks. Side chick the one of the fucking problem which has been distorting a lot of marriage in the world. You don't need to have to. Kwa nini uweze kuwa na mchepuko wakati una mtu ambaye unampenda na mtu ambaye mmekaa chini mnapanga future? Why? Na uaminifu, kukosekana kwa uaminifu ndo kunapelekea watu wengi kuachana na watu wengi kujengeana chuki na kuchukiana. Mtu unayempenda leo unaweza kuachana naye kwa sababu tu amekosa kutokuwa mwaminifu. Na mimi nikwambie tu kwamba haupaswi kuwa katika mahusiano na mtu ambaye si mwaminifu, kwa sababu kwanza atakuumiza roho, kwa sababu mapenzi ni wivu, kuna kuwepo wivu mkubwa sana. Lakini pili, atakuletea maradhi wakati huu ambapo kumekuwa na maradhi mengi ya kuambukiza. Na tatu, atakukosesha radha ya upendo halisi ambao unaostahili. Kwa nini uwe mahali usipostahili ambapo haustahili? Kwa nini upate kitu ambacho haustahili? Lazima move on, uweze kutafuta mahali pengine ambapo unastahili. Sasa nikwambie kitu mtazamaji, ikiwa utakuwa katika mapenzi ambayo yatakuwa na uaminifu, basi tarajia mambo haya yatatokea kabisa kabisa katika maisha yako. Kwanza, utakuwa ni mtu mwenye furaha, na furaha hiyo itatokana na kwamba uko na mtu ambaye mnaaminiana, mtu ambaye anakuheshimu na mtu ambaye anafanya uishi kwamba dunia ni mahala salama pa kuishi. Kutokana na kujihisi hali hii, basi wewe huwa na hali ya kuchochewa zaidi kupigania mafanikio, kupigania ndoto zako. Mwanangu mmoja ananiambia kwamba anasema ukimwona furaha ya mwanaume inategemea pia aina ya mahusiano ambayo yuko nayo. So furaha ya mwanaume tu, furaha ya mtu yoyote inategemea pia mahusiano ambayo yuko nayo. Ukiwa katika mahusiano ambayo yanakupa stress, hauwezi kamwe kuwa na furaha, na kama hauko na furaha na uko katika mahusiano, basi itakupelekea wewe kuweza kucompromise katika baadhi ya mambo fulani kwenye maisha yako. Aidha, hautakuwa mtendaji mzuri, utakuwa na low performance. Pili, hautakuwa mtu mwenye kuelewana na wengine. Lakini tatu, utachukia watu, utachukia watu wa jinsia tofauti na utaona kwamba wanakuumiza, na utakuwa ni mtu mwenye kujitenga, na total utashindwa kutimiza malengo yako, kwa sababu malengo yako yanahitaji watu, malengo yako yanahitaji bidii, malengo yako yanahitaji akili. Na kama unapokuwa katika hali ya kutokufurahia upendo duniani, basi tegemea kwamba kivyovyote vile hautaweza kufikia malengo yako. Kuwa katika uhusiano imara, uhusiano wenye uaminifu kutakusaidia wewe kuweza kufikisha ndoto zako kwa urahisi, kwa sababu ni mahala ambapo utapata nafasi ya kuweza kushauriana na mwenza wako, utatiana naye moyo katika nyendo zako, lakini pia mtasapotiana. Dhamira hii inasaidia sana maisha kuweza kusonga mbele, na kwa kweli laiti kama kusinge kuwepo na mapendo, watu wengi sana wangekuwa wamekata tamaa na huenda labda wangekufa. Na kutokana na kuwepo kwa upendo, wengi wanaokosa upendo huwa ni wenye kunyong'onyea, na ndio maana wanapokuja kuupata wengine hunenepa kabisa. Kama upo sasa hivi unapendwa, wewe nenepa tu, lakini fanya mazoezi usije ukapata kitambi. Hi brother.
I'm not feeling loved nowadays. Honestly speaking, you can see even in my face, you can see, right? I don't feel loved. Lakini natamani pia kuwapo katika namna ya kupendana na mtu, niweze kushirikiana naye, nibadilishane naye mawazo na kila kitu, lakini hiyo inakosekana. Habin, naona kwamba kuna gap kubwa ambayo limewahi kutokea. Nimekutana na watu ambao sio waaminifu, tuka break up, nikawa stressed, nikashindwa kufanya baadhi ya vitu vyangu vizuri. So I'm talking from experience, na kutoku kusema haya ni ili usiingie katika makosa. All in all, life is very beautiful thing, man. Life is very beautiful thing. Find a way to have someone na uwe naye katika mahusiano. Kile cha msingi, unapokuwa katika mapenzi lazima ujifunze sana kutumia akili. Japokuwa ukiwa katika mapenzi upendo ndio huamua kila kitu, lakini upendo pia unatakiwa kuamua kwa ufasaha, sababu kuna wakati unaweza kuamua kwa kupenda, lakini ukajikuta umependa kijinga, na kupenda huku kijinga kusikupelekee wewe kuja baadaye kuyachukia mapenzi. Ni kwa sababu unashindwa kutumia pia akili yako wakati unaamua kupenda mahala fulani, na wakati mwingine unaweza kujipuuza kwamba oh, okay, let me love this one, let me take this na kila kitu. Emmanuel Mwando ananiambia love is about risk, but you should take risk it. Unatakiwa kuchukua take the risk very very intelligently, very very intelligently. If something is beautiful, hauwezi kukipata kirahisi. There must be struggle. Struggle kwako wewe mwenyewe, lakini pia struggle kwa namna kuhakikisha unahuisha ile pendo unalolipata liweze kudumu daima na milele. Tunaposema kwamba tuweze katika shida na raha mpaka pale kifo kitakapotutenganisha, kuna juhudi muhimu sana za kuzichukua. So I encourage kwamba for a man, for a woman, ili uweze kuwa complete in this world, you must get someone. Uwe na mtu ambaye mtapendana naye, mtaheshimiana naye na pia mtasapotiana kufikisha ndoto zenu. Lakini pia muhimu sana muweze kuwa na familia, and for a man this is very important. Lazima uweze kuacha chapa. Mtazamaji, nimesema mengi kwa fusuli kabisa, na natumai umeweza kupata kitu katika hili na kujifunza juu ya story ya Emmanuel Macron na mengi ambayo nimezungumza. Tafadhali kama una maoni juu ya jambo lolote ambalo nimelisema katika topic ya leo, naomba uweze kudondosha comment yako, na mimi sina la ziada mpaka hapa. Wabadu wakati bao fakir langu jina ni Said Ramadhani. Usisahau kusubscribe, like na comment. The Walking Bridge.